OSS TV Online inakuletea Jifunze Leo katika Historia. Leo ni Jumapili, Aprili 1 mwaka 2018. Karibu sana kwenye This Day in History. Leo katika historia. Mimi naitwa Mwana wa Historia, na siku kama ya leo miaka 440 iliyopita alizaliwa nchini Uingereza William Harvey, tabibu na msomi wa elimu ya tiba. Harvey alianza kufundisha katika chuo kikuu baada ya kuhitimu mafunzo ya tiba na baadaye kuendelea kufanya utafiti katika uga huo. Mwaka 1616 tabibu Harvey aligundua namna damu inavyozunguka mwilini na kuandika makala kuhusu utafiti huo. William Harvey alifariki dunia mwaka 1657. Na leo katika historia, siku kama ya leo miaka 203 iliyopita alizaliwa mjini Schaffhausen Otto Edward Leopold Bismarck, mmoja kati ya makishia waliokuwa na nguvu na ushawishi mkubwa katika karne ya 19 barani Ulaya na kansela wa kwanza katika historia ya Ujerumani. Alianza masomo ya msingi mjini Göttingen na baada ya hapo akaanza kujishughulisha na masuala ya diplomasia mjini St. Petersburg, Russia ya leo na Paris, Ufaransa hadi mwaka 1862 ambapo aliteuliwa kuwa waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Prussia. Mwaka 1864 miladia, Bismarck alikuwa kiongozi wa Prussia katika vita vya Ujerumani, Denmark na Austria. Miaka miwili baadaye, na akiwa na cheo hicho hicho, akaongoza vita vya Prussia na Australia. Akaongoza vita vya Prussia na Austria. Vita hivyo vilipelekea kusambaratisha shirikisho la Ujerumani na hatimaye kuondoa Austria chini ya ufalme wa Ujerumani. Hata hivyo, mwaka 1867 kuliundwa shirikisho la Ujerumani ya Kaskazini ambapo Otto Edward Leopold Bismarck aliteuliwa kuwa kansela. Baada ya kumalizika vita vya Prussia na Ufaransa, sawa na tarehe 18 Januari mwaka 1871, Bismarck alifanikiwa kuunda ufalme wa Ujerumani kupitia juhudi zake kubwa. Ni baada ya hapo ndipo Bismarck akapata kalabu ya ufalme na ufalme wa chuma. Alitawala karibu miaka 20 ambapo baadaye alivuliwa cheo hicho na kufariki dunia tarehe 24 Agosti mwaka 1898 miladia. Asante sana kwa kusikiliza Leo katika Historia. Mimi naitwa Mwana wa Historia. Usiache kusubscribe kwenye kitufe chekundu unachokiona hapo chini kwenye video yako. Chao.